Na ulemavu wamehikali kusaada wanafunzi wenye ulemavu wa aina mbalimbali kwa lengo la kuboresha upatikanaji wa elimu, vifaa vya kujifunza na miundombinu ili kuhakikisha fursa sawa kwa wanafunzi wote wenye ulemavu. Tazama.
Katika kaunti ya Kisii, Wasamaria Wema wametoa wito wa msaada zaidi kutoka kwa serikali kuboresha rasilimali za elimu, miundombinu na fursa jumuishi kwa wanafunzi wenye ulemavu.
Ya watoto wetu.
Mshikadau Johnson Mokua alisema kuwa wengi wa wanafunzi wanaoishi na ulemavu wanashindwa kwenda shule na kuwalazimu walimu kufika nyumbani kuwafundisha.
And most of these learners are at home. Usually we deploy our teachers to go to their homes to go and teach them skills, to go and teach them therapy. But it's not easy because of distance from one place to another. We have those who say post-traumatic stress disorder, the PSTD. They are also falling under this category. And then we have moderate, mild, and severe mental impairment.
Hata hivyo, Mokua aliomba serikali ya kaunti na ile ya kitaifa kuwasaidia kupata mabweni ya wanafunzi, jikoni kubwa kwa ajili ya kupikia, malazi, vifaa vya tiba ya misuli, tiba ya matamshi na huduma nyingine za kuwasaidia wanafunzi wenye ulemavu kuishi maisha mazuri.
I appeal that we need boarding facilities, we need dormitories here, we need a kitchen, a bigger kitchen that we can use for cooking. We also need physiotherapy equipment like the Swiss balls, static bicycles, some mattresses and others to help these learners who have challenges with the disability, like the cerebral palsy cases that is mild. We need therapy. We need speech therapy, and we do not have these facilities right here in the school.
Aidha, Isaac Kibet ambaye ni mkazi aliunga mkono kauli yake Mokua na kuhimiza serikali ijenge mabweni ili wanafunzi waweze kulala shule, akisisitiza kuwa jambo hilo litapunguza hatari ya wanafunzi kupoteza maisha wanapojaribu kurudi nyumbani hasa wakati wa mvua.
Kwa hii shule tunaomba serikali kuu ama serikali ya kaunti atujengee hata dormitory ili watoto waweze waishi hapa shuleni, kwa sababu tumepitia changamoto mingi sana kwa watoto ambao walemavu wakikuja kwa hii shule, wanatoka sehemu mbalimbali, na hapa tuko na mito mingi na njia ya barabara ni mbaya, na hatunanga means ya transport kuleta watoto hapa.
Marsden Haman ambaye ni kiongozi wa mpango huu alisema kuwa amefanya kila jitihada kuhakikisha wanafunzi wenye ulemavu wanasaidiwa katika kaunti yote na kwamba shirika hilo litajitahidi usiku na mchana kutoa msaada pale panapohitajika.
So we have done our best to see how we can help them, and we continue throughout the country. This is not only here. We've got schools throughout the country from all the districts, and we've got our organization working day and night to see how we can help the disabled. And I must say, if you saw what some of these have done, we will know that we have done quite a bit of work.
Huku Wasamaria Wema katika kaunti hiyo wakijitahidi kutoa msaada, sasa wanahimiza kuwa ni jukumu la kila Mkenya kutoa msaada kwa watoto wenye shida za akili ili wapate msaada unaostahili. Pesi Achola, Runinga ya KU, Nairobi.